Ni dereva wa hili lori, ndio unasema unakwenda wapi?
Ongea.
Kufanya nini?
Soma makamani.
Na historia, muda mfupi uliopita tumepata matukio mengi yanayohusisha malori yanayosomba makaa ya mawe kupata ajali. Wewe unasema nini? Tatizo ni nini?
Kwa hiyo ategemeana wengine usingizi. Anatembea usiku kucha.
Wanalala usingizi, wanatembea usiku kucha.
Sasa asubuhi lazima ana usingizi.
Kwa hiyo unashauri nini?
Au shauri atakiwa matajiri wapange muda.
Ndio
Kwamba ukiamka saa 12, mwisho saa 4 au saa 3 basi tunapaki.
unapaki, unapumzika, kesho unakwenda.
Tunapumzika, kesho naamka tena.
Lakini kuna taarifa kwamba mnafanya trip nyingi ili mlipwe zaidi. Ndio maana wakati mwingine mmechoka, mtu analazimika kuendesha hili gari
Hamna, kama sisi kampuni yetu mwisho kutembea saa 3.
saa 3 usiku.
Na tumefungwa mashine kabisa.
Ndio
Zaidi ya hapo lazima.
kwamba ukiliwasha haliwaki, mwisho saa 3 usiku.
Haiwaki tena. Na kuamka saa 11 kamili.
Kwa hiyo unashauri kampuni zingine nazo wafuate huo mfano.
Kwa utaratibu huo, mwisho kulala saa 3 au saa 4, basi kuamka saa 12.
Lakini wanasema wakiwaambia mlale, madereva malori ya mlali, mnakwenda baa, mnakwenda wapi, muda wa kupumzika hampumziki, alafu kesho mnaanza kuendesha malori.
Hamna. Inategemea na mtu mwenyewe. Wengine walevi lazima ndio atakuwa kwa baa.
Ndio. Kwa hiyo hili tatizo lipo.
Sasa hizo lipo.
Sasa kupitia kwako nataka niseme tunaelekea mwishoni mwa mwaka, na wewe ni Mtanzania na wewe unajua hali ilivyokuwa huko nyuma, kwamba hiki ni kipindi ambacho tumekuwa tukipata matukio mengi sana ya ajali.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo sasa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, tumeshajipanga kuhakikisha kwamba tunamaliza mwaka vizuri na tunaanza mwaka vizuri na tunaendelea kuwa salama.
Ndio. Ndio.
Umenielewa bwana? Kwa hiyo tunataka ufuate sheria. Fuate sheria. Kama ni alama ufuate. Kama ni vivuko vya watembea kwa miguu simama. Usiendeshe kwa mwendo kasi, usilipite gari jingine bila kuchukua tahadhari. Tunaelewana?
Sawa.
Hilo ndio mimi nataka kusisitiza kupitia kwako.
Sawa.
Tutawakamata kweli kweli. Operation nyakua nyakua iko barabarani huko.
Sawa, nikusikia.
Kila sehemu utakapofika utaikuta, si ndio? Nyakua nyakua.
Nyakua nyakua. Nyakua nyakua.
Na sasa hivi tunakuja na staili ya kuwakamata. Sasa tutawapiga pingu. Tunakupiga pingu, tunakuweka ndani, tunakupeleka mahakamani. Ukitoka mahakamani kule, tunakuja kukuondolea leseni. Sifa za leseni yako daraja C na E. Hili ni lori.
Natumia hii.
Unaendesha kwa sababu ya E. Sasa hiyo E tunaiondoa hiyo. Kwa hiyo unakosa sifa ya kuendesha hili lori. Tunaelewana?
Ukiwa unatembea unakuta kama ekseli mbili zimekasira upepo hamna. Na breki kamati. Sasa kama lori hii ekseli mbili kasira upepo itasimama kweli?
Haliwezi kusimama.
Nategemea kwamba tairi zote zikamata nani breki itasimama.
Lakini wanasema pia kuna taarifa kwamba mnapiga nyoka, kwa maana kwamba mnaweka mipira, mnanyonya mafuta, mnauza, alafu mkifika kwenye miteremko mnaliacha free.
Hamna, inategemea na gari yake. Kwa hiyo kila gari inatembea kwa pesa mafuta yake. Kila kampuni inatoa.
Lakini kuna malalamiko kwamba mnapewa mafuta kidogo na matajiri wenu.
Sasa kuna mwingine
Hili unasemaje?
zipo kampuni nyingine. Ina maana anaweza akafika Tanga nisha njiani sasa. Ndio anatumia sasa hiyo mpaka kufika Tanga.
Anatumia hiyo ya ku.
Inabidi atumie gesi.
Sasa peleka salamu. Nataka kupitia kwako tena madereva wote wasikie. Yaani huyo nikimkamata huyo anayeweka free kwenye mteremko huyo akasababisha ajali, huyo arudi barabarani. Harudi barabarani kabisa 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 kabisa. Uambie. Ni afadhali akamwambia tajiri wake kwamba haya mafuta ulionipa hayanifikishi kule, kuliko kuchukua gari mafuta afiki alafu akaanza kwenye milima hiyo kupiga free.
Kwamba kama service inategemea na kampuni jinsi inafanya kazi.
Kuna mmoja ameongea kitu.
Kuna kampuni nyingine wao hawafanyi service. Kwamba kufika gari ikifika gereji unaambiwa geuza rudi ulipotoka. Na mama andikisha magonjwa anatengenezwa. Kwa sababu naambia kama gari haijatengenezwa magonjwa ategemea nini? Gari system ya upepo inasumbua. Unaambia tajia kwambia wewe nenda hivyo hivyo. Tutarekebisha tipu kirudi. Sasa una gari unasema tutarekebisha tipu kirudi.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo.
Yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.